Hapa moja kati ya majaji ambao tuko nao hapa, Master J, mtaalamu kabisa, father wetu wa kila kitu. Heshima yako mkubwa, umependeza sana.
Naam. Nashukuru bro. Asante. Na wewe umependeza. Na pole na kazi.
Asante pia.
Yeah.
Unajua hapa ukimtoa Master J kama producer, ukimtoa Master J kama baba, ukimtoa Master J kama CEO wa kampuni ya ujenzi, hapo unaenda kama kamanda. Kamanda nani?
Ah, Kamanda Kimario. Si unajua Wachaga tena sasa hivi kwenye tuna trend kwenye ukamanda.
Kamanda Kimario. Okay. Master J, vipi lakini msimu huu unauonaje tofauti na msimu mingine? Kwa sababu tumeona revolution, tumeongea na madam hapa akasema ni revolution kutoka kulipokuwa tupo huku sasa hivi Azam TV sinema zetu.
Yeah. Ah, hii ndoa ni mpya kati ya Benchmark 360, waandaji wa kipindi cha Bongo Star Search na Azam Media.
Yeah.
Obviously ukibadilisha ndoa lazima kuwe kuna vitu vipya. Kwa hiyo watu watazame, wataona ni kwa sababu hii ni production. Na ili uone tofauti ni nini, ni lazima tukishaanza kurusha ukiangalia ndo utasema ah, okay, safari it's different. Obviously kati ya vitu ambavyo vimetangazwa leo, safari hii hatuangalii tu waimbaji. Kwa hiyo basically imekuwa BSS Got Talent for example, umenielewa? Kwa hiyo ukiwa unafanya sanaa yote, iwe sarakasi, mchoraji, dancer, unaruhusiwa kuja safari hii ili uonyeshe kipaji chako. So it's not, sio exclusively tu kwa waimbaji. Cha kwanza. Cha pili, naona katangaza kitu mimi na Salama wenyewe tumeshtuka.
Yeah.
Mshindi anachukua milioni 50 na gari. Nikaona sasa tunafanya nini kwa jaji hapa? Si afadhali na mimi
Ushiriki.
nishiriki. Kwa hiyo kwa upande huu wa zawadi vile vile kama ilivyotangazwa kuna tofauti kubwa. Of course mambo mengine ni kwenye production kama nilivyosema. Kwa upande huo mashabiki wa BSS inabidi waangalie na watashuhudia kwenye media yetu mpya ya Azam TV. Yeah.
Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo Master.
Yeah.
Kwa kile ambacho mwezi mmoja nyuma kilienda viral sana na ikaleta taharuki kwenye mitandao. Hii mic unayoiona hapa nilizungumza na Juma Nature na nikamuuliza kutokana na maneno ambayo uliyosema, nilimquote. Ulisema kwamba ukiona msanii wa zamani anarudi kwenye kazi tena anaanza kuhangaika ma studio na nini, ujue huyo kaishia kwa sababu hajawekeza, na wewe ndio sababu ambayo imekufanya hauwezi kurudi tena kwenye producer. Ulikuwa unazungumza na Marioo pale, alikuwa anamwambia. Mimi nikamuuliza Juma Nature, akafunguka ambayo alifunguka, akasema kwamba hivyo na hivyo mzee, umenunuliwa vifaa na nini. Kauli yako haukuitoa public, tukasema mkubwa, siku tukipata nafasi utuambie, na ulielezea pale bana, ukamention fulani, hizi ngoma ambazo mimi nimezifanya alifanya nani kama sio mimi?
Si ndio nimemaliza? Nimeshajibu.
Kauli nyingine ambayo yani tulikuwa tunategemea kutoka kwako.
Ah, sina. Kama mnataka kauli nyingine mngekuja na sausage.
Sasa ingekuwepo hapo.
Ili tuende sausage kwa sausage. Lakini sasa niko hivi hivi mweupe rafiki yangu, alafu unaniuliza nijibu hoja iliyojengwa na sausage. Alafu mimi sina sausage. Ah, hiyo sio fair. Mimi ninachosema ni hivi. Kwanza mimi ni fan mkubwa sana wa Kiroboto. Mimi ni fan wake mkubwa sana wa mziki wake. Sijui kama anajua hilo na namheshimu sana kama mkongwe mwenzangu. Hii nchi iko huru. Kila mtu anaruhusiwa kuwa na mawazo yake ili mradi hujatumia kauli chafu, umeelewa? Unaruhusiwa kuwa na mtazamo. Ndio maana kuna mashabiki wa timu fulani na timu fulani, umeelewa? Kuna pisi ambayo mimi nakwambia mkali, wewe unaniambia sio kali kwa sababu wewe una vitu unavipenda wewe na mimi. Kwa hiyo I don't have a problem kwa sababu hajanitukana, lakini aliexpress tu mtazamo wake. Kama ni mtazamo wake ni sawa, anaruhusiwa. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona kwamba mimi nilichukua ile clip nikaipost tu, nikamwambia kwa upande ambao unasema kwamba sio producer. Sasa hizi ngoma ambazo niliweka tu chache, kwa sababu Sugu tu na ngoma naye zaidi ya 50 na nimegonga mwenyewe. Nimerekodi vocal mwenyewe na nimefanya mixing and mastering mwenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa sina mtu wa kufanya mixing and mastering. Tuende kwa yeye mwenyewe Kiroboto, legendary mwenzangu. Album ya Lady Jaydee ya kwanza ile, kuna wimbo unaitwa Umuhimu Wako. Mimi ndo nimegonga biti, Shehe yumo, mimi ndo nimemtia vocal, yumo hapo na ananiona kabisa. Mimi ndo nimefanya editing, mixing and mastering. Sawa. Ndio maana hata ukiona kwenye comment, kati ya watu wa kwanza walikuwa ku comment ilikuwa Jida like, kwani imekuwaje? Huyu si alikuwepo na sisi huyu wakati wewe unafanya kila kitu mbele yake. Umenielewa? Ndio maana ndio hapo uone kwamba sasa, lakini vijana ambao wamezaliwa 2000, yani 2000. Mimi nilistaafu 2009. Kwa hiyo mimi nastaafu wao na miaka mingapi? 9. Wao wakisikia chochote ni rahisi kukipokea na kujua kwamba ni kweli. Lakini kwa mtu yote ambaye alikuwepo tangia huko nyuma, wanashangaa kwamba ala, kwani legendary kilichomkuta ni au kuna, ndio maana wale amna mtu alikuwa anataka kumvunjia heshima. Wakawa wanauliza tu huko kwenye sausage kuna nini? Mbona anachanganya
Na ndio maana umetaka sausage hapa.
ili na mimi nijibu kisausage. Lakini kwa ufupi mimi sikuichukulia kwa hasira. Mimi wasanii ambao nilifanya nao kazi wengi wapo hai, kuna wachache ambao walishatembea mbele ya haki, may their soul rest in peace. Lakini wimbo mwingine ambao nikaja kukutana naye tena mwaka huu ambao nastaafu, nilirekodi album inaitwa Pamoja Ndani ya Game kama kuaga. Umeelewa? Kuna wimbo wa Jocelyn unaitwa Huyu Dem Simuelewi. Sawa? Featuring
Kiroboto.
Kiroboto. There he is again. Mimi ndo nimemtia vocal. Mimi ndo nimefanya editing, mixing and mastering. Sasa wewe jiulize kule kwenye sausage kuna nini mpaka mtu anapata amnesia? Anasahau kabisa nilikuwepo na huyu huyu ndo alimtia hadi vocal kwenye hizi nyimbo mbili. Sawa? Sio kwamba alikuwaga anasikia nyimbo hizi nimemrekodi mimi kwa mkono wangu.
Mbili.
Sasa ile sausage mimi napenda kuwa positive kwenye maisha. Ile sausage itakuwa ilikuwa imeexpire. Basi mimi nimeichukulia hivyo.
Haikuwa sawa hiyo.
Kwa hiyo akapata temporary amnesia wazungu wanasema.
Sawa.
Lakini sijachukia, ningekuwa nimechukia nisingechukua ile clip alafu nikaweka, nisingefanya hivyo.
Kabisa. Lakini kingine Master, recent umeonekana sasa hivi ukifanya interview unamzungumzia Alikiba vizuri. Watu wanasema hata kwenye comments zako nimepita wanasema kwamba sasa hivi Master anamzungumzia Alikiba vizuri kwa sababu asha kutokea misunderstanding kati yako wewe na yeye. Alafu anasema upande wa pili sasa hivi kule sasa ndo kama unaukandia sasa hivi sasa.
Nimeukandia kivipi?
Mashabiki hao wanasema.
Hapana, si nimeongea hapa juzi. Nimesema hivi, kati ya vitu ambavyo Nasibu itakuwa ngumu kumfikia Alikiba ni kwamba msanii umekaa muda gani kwenye game.
Alikiba. Ni game.
Sasa hapo nimekandia nini? Lakini nikaishia kusema kwamba lakini kwenye biashara sawa, hayo ni mambo mengine. Nani ni bora zaidi kwenye biashara inajulikana, lakini kwenye longevity au shelf life tunaita kwenye biashara, nani kakaa sana?
Kana.
Kwani kwa sababu Nasibu sikamkuta. Umenielewa? Ndio hicho kitu nilikuwa nasema, kitu pekee ambacho bado anakifukuzia ni kwamba mimi nikae kwenye game muda mrefu kuliko nani Ali. Sasa hapo sasa hii issue ya sijui football team fulani na football team tani, sijui msanii fulani, hiyo watajua wenyewe.
Wenyewe, yeah.
Mimi hapo sijamtukana.
Tunakana
Nimetukana wapi? Kwani hapo wapi nimeongopa? Eti hapo wapi nimeongopa?
niliongopa.
Nani amekaa kwenye game zaidi?
Alikiba kule amekaa kwenye game.
Unajua vijana wa Bukube sijui ni sausage na wao.
Itakuwa ni sausage na wao eh?
Na yani ni sausage, alafu hizi kuku za broiler hizi zina disturb sana hapo, amnesia imekuwa. Sasa mtu anaongea, ndio maana kwenye kipindi fulani nikasema hivi, kwa chuki ambazo fans wa Alikiba wanao na mimi, sawa, naweza nikasema maji kwa Kiingereza is water, wakasema huyo mzee mpumbavu kabisa, muongo, sio wewe, umeelewa?
Sio wote.
Basi tu yani mtu anakuwa na ushabiki mpaka anakuwa kama vile
Kachanganyikiwa.
kama kuna fuse zilisha nani. Mimi siwezi kumbonda. Mimi nilisema tu kwamba shelf life, sawa, lakini nikaishia kwa kusema kwamba lakini kwenye biashara hapo ni issue nyingine na wote tunajua.
Yeah.
Basi
Master, tutoe kizazi chenu ambacho nyewe mmehudumu game la Bongo Flava. Wewe, P-Funk Majani, wakina Dunga na wengine wengi. Kwa kizazi hiki hapa, nani ambaye unamuona ni producer ambaye anafuata misingi kama ambavyo nyewe mmefanya na anafanya vizuri sana?
Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo, Rayvanny, those are my favorite producers.
Producer. Wasanii au Master?
Kwani msanii hawezi kuwa producer? R. Kelly alikuwa msanii na producer. Hapana, kuproduce hauhitaji kupiga chombo.
Melody ni yeye.
Haya, nitakupa mfano. Marehemu Ruge Mutahaba, nyimbo zote za THT producer alikuwa nani? Si yeye. Mimi wimbo wa Mwasiti na Nalivua Pendo, watu wanasema producer wa Master J, lakini wanakosea kitaalam. Producer ni Ruge Mutahaba, beat maker alikuwa ni mimi hapa. Mimi niligonga beat lakini producer alikuwa Ruge Mutahaba. Marehemu Ruge Mutahaba, may soul rest in peace. Haya, twende Tip Top Connection.
Nyimbo kibao nimezitengeneza pale MJ Records. Beat kibao nimegonga. Producer alikuwa ni nani? Babu Tale.
Daktari.
Haya, twende kule kwa mkubwa. Baba nani, Saidi Fella. Nyimbo kibao tumezifanya kule P-Funk mpaka kwangu.
Fela.
Mimi walivyokuwa nakuja pale, beat nagonga mimi, sound engineer ni mimi. Lakini producer alikuwa Saidi Fella, alikuwa Tale, alikuwa marehemu Ruge. Ndio maana nasema hivi, wabongo wanabisha kabla ya kujua kitaalamu what a producer is. Producer, anza kwa kujiuliza kwanza. Na uzuri, naomba ni msifu Wakazi. Kama hamjui, nendeni Wakazi kaeka kama post kama sijui ngapi nyingi, ameelezea the whole thing. Kwa wale ambao hawajui, kuproduce sio kupiga kinanda, huo ni ushamba. Kuproduce sio kupiga kinanda kabisa.
Piga kinanda.
DJ Khaled, album zake zote producer ni nani?
Yeye mwenyewe.
Samani, sija kusikia vizuri.
Yeye mwenyewe.
Sasa kwani ni wapumbavu mpaka wanasema kwamba yeye ndo producer? Aya, ameshika kinanda.
Nakushika kinanda.
Ameshika mixer. Producer ni mtu anasimamia wimbo.
Wimbo.
Sio beat, sio mashairi, sio melody. The whole thing, anasimamia kila kitu. Umenielewa? Ndio maana nikasema hivi, kwa utaratibu wa siku hizi, pale unavyosema kwamba bana, fungua laptop. Unakuja kwangu, wewe si msanii, master, fungua laptop, nataka kuchagua biti. Nafungua laptop, unachagua biti, unanilipa milioni 5, unaichukua hiyo biti, unaenda kwa Liza, wewe unaenda kurekodi vocals na kila kitu. Sawa? Producer ni nani mpaka hapo?
Producer ni msanii aliyeomba beat.
Msanii wewe. Nani anasimamia huo wimbo mpaka sasa hivi?
Msanii.
Hiyo ndo kazi ya producer. Cha kwanza Watanzania wajifunze. Alafu jamani, Google sipo. Google basi music producer maana yake ni nini? Sio kugusa kinanda, sio kugusa mixer. Ukisikia kwamba mixed by Liza, yule ni sound engineer. Sound engineer, sio music producer. Umenielewa? Sasa Watanzania kwa sababu tumeshazoeshana tangia enzi za P-Funk na mimi kwamba wamejichanganya wapi unajua? Ukienda studio kwenye kiti pale unamkuta P-Funk ndo kakaa kwenye vyombo. Kwa hiyo ndo sound engineer. Yeye ndo anapiga vinanda. Yeye ndo session musician. Inaitwa session musician. Ndo kina Biz. Biz sio producer, Biz ni session musician. Hajawahi kuitwa kwenye studio ya Bongo Records aende eti yeye awe producer. Anaitwa ili P-Funk amuelekeze nini cha kufanya.
Cha kufanya.
Yule ni session musician. Vocals zinakuja kurekodiwa, anasimamia P-Funk. Bado yuko pale pale kwenye kiti. Na baadaye wasanii wakishaondoka, editing, mixing and mastering anafanya P-Funk. Hicho ndo kitu ambacho kilikuja kuwachanganya watu, wakafikiri kuwa producer ni lazima ufanye kila kitu. Wenzetu Ulaya, producer anasimama hapa kwenye mixer kuna sound engineer Liza for example, lakini Liza ni producer vile vile. Lakini kwenye mixer sound engineer. Pembeni hapa uko na Bizman kwenye kinanda, Norman kwenye gitaa, mtu mwingine kwenye saxophone. Lakini producer unakaa tu kwenye coach. Hiyo ndo kazi ya producer. Sema kwa sababu hatujazoea huo mfumo, watu wanachanganya mafaili. Umenielewa? Ndio maana hapo ulivyoniuliza producer wako wazuri kwa sasa hivi ni nani, nikakujibu.
Umetaja Diamond.
Wimbo wa siku hizi wakitoa wimbo wasanii wana tabia kwamba wanaonyesha behind the scene ya wakati wa kurekodi studio. Haya, msanii wa mwisho wewe ulimuona alikuwa yuko studio anarekodi wimbo ilikuwa nani? Naomba nisaidie kujibu. Ambao unamkumbuka. Clip imeonyeshwa juzi hapa, yuko studio na waimbaji. Nani alikuwa anaelekeza?
Nakumbuka ilikuwa ni Diamond hiyo.
Kwa hiyo alikuwa anaelekeza?
Diamond.
Yeye ndo alikuwa anasimamia direction ya wimbo.
Anaambia imbeni hivi.
Sawa? Nani huo wimbo ukitoka hapo, nani anasimamia mpaka promotion na marketing and promotion mpaka wimbo unatoka?
Msanii husika.
Umenielewa? Hiyo ndo kazi mimi napenda nimtumie P-Funk. Nikisema mimi unajua utaonekana unanipa. Hiyo ndo kazi Bongo Records ilikuwa inafanya A to Z. Juma Nature hajawahi kwenda pale. P-Funk akasema chukua hii beat nenda kwa Master J karekodi. Ulikuwa unakuja, yeye ndo anakuambia bwana kuna hii beat hapa, naomba uifanyie kazi. Wewe unaifanyia kazi. Ukirudi anakuambia ah, hii sawa, haya mashairi hapa badilisha, hii melody sijaipenda, hapo sawa, anakurekodi vocal. Mkimaliza yeye ndo anafanya editing, mixing and mastering. Yaani yeye anasimamia project mwanzo mwisho. Umenielewa? Hiyo ndo kazi ya producer. Sasa turudi kwenye swali lako tena.
Aha.
Producer, my best producers ni nani kwa sasa hivi?
Wewe sasa hapo ndo tuambie.
Haya, naanza tena. Mario.
Producer wa kwanza huyo.
Lakini Mario anachangiwa sana na nani?
Sikiza.
Aba tangia zamani, lakini Mario ni producer mkali.
Aba ya.
Producer mkali ni mtu ambaye anajua kuandaa hit song. Mario, Harmonize na mkubali, very good writer na anajua hit song. Nasibu of course, Alikiba anajua hit songs for over 30 years. Yule mganga wake mimi nataka nimjue.
Unamtaka.
Namtaka kabisa. Zuchu is a very good producer. Anajua hit song. Anajua hit song. Unajua unaweza kuwa msanii mkali. Whitney Houston alikuwa msanii mkali lakini hajawahi kuwa producer.
Kweli.
Kuna watu walikuwa wanamsaidia kuproduce nyimbo zake na kuziandika. Umeona sasa tofauti. Hao ambao nimekutajia ni wasanii ambao also they are producers. Ndio maana project zao wakitoa ngoma zinaenda viral.
Viral.
Lakini hizo ngoma zao mpaka zimeenda viral, alisimamia yule alogonga biti au imesimamiwa na msanii? Naomba nikuulize.
Msanii mwenyewe mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo producer ni msanii. Basi class dismissed. Mmepasi wote na A+.
Sawa bwana Master, tuko kwenye msimu wa 16 wa Bongo Star Search. Kuna vitu tusipokuuliza tutaulizwa pia maswali. Kwenye msimu uliopita wa Bongo Star Search, baada ya kupatikana washindi, tuliona pia msanii Diamond alisema kwamba atafanya jambo kwa wale washindi na kuna wasanii ambao watasainiwa kwenye lebo yake ya WCB. Mpaka sasa hivi hatujaona chochote kile ambacho kimetolewa kama taarifa official ya wale wasanii ambao ni washindi wa BSS na management ya Wasafi. Ukiwa kama moja ya judges na waandaji wa Bongo Star Search, labda lipoje hilo na limeendaje mpaka sasa hivi?
No comment kwa sababu mimi sihusiki kabisa na kampuni ya Benchmark 360. Mimi nahusika na kampuni ya MM Construction. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa spokesperson wa Benchmark 360. Hayo ni maswali unatakiwa kumuuliza Chief Judge ambaye yeye ndo anamiliki kampuni ya Benchmark 360, kampuni ambayo ndo inaandaa tamasha ili tamasha la Bongo Stars. Mimi siwezi kujibu. Mimi nikishamaliza kujaji narudi kwenye kampuni yangu, nacheza na tofali, simenti, nondo, kokoto na kadhalika. Hayo mengine hayanihusu. Kwa hiyo siwezi kujibu hilo swali, sio kwa sababu nakataa. Sihusiki tena na uongozi wowote dhidi ya hao washiriki wakishashinda. Yeah.
Kabisa. Niki shukrani sana bwana.
Haya. Kuna mengine?
Anaenda kama kamanda Kimario.
Hamna ya kizushi leo?